Bana, umeona kile ambacho kinaendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii usiku huu?
Aya, bwana, nimekiona na niseme tu kwamba kimenifurahisha, lakini pia mashabiki naamini watakuwa wamefurahi kwa sababu wengi walitegemea kuona hii kapo ikiwa inarudi na sasa tumeona imerudi kwa nguvu, lakini pia na staili nyingine kabisa tofauti kama ambavyo tumeweza kuishuhudia usiku wa leo.
Ndio. Ndio. Ndio, ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi kwanza wakitegemea kama ingeweza kuwa mapema hivi. Ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi walikaa na wakawa wanajiuliza kwamba kuna nini mpaka hii video imeamua kuvujishwa kwenye Snapchat. Tunajua mtazamaji wetu pengine umekuwa ni mfuatiliaji sana wa Instagram na mitandao mingine, lakini this time around kwa hichi kitu ambacho kimeweza kuhappen ni Snapchat kimeweza kutudhihirishia wazi kwamba this time around ile couple ambayo ilikuwa hatuioni tena.
Ndio. Yeah.
This time around tumeiona tena na imeweza kurudi kwa kasi mpya, nguvu mpya na hali mpya.
Yeah, na hali mpya pia. Ni kweli unachokisema ni sahihi kabisa.
Ndio.
Cha msingi ni kwamba sisi kama mashabiki tunategemea kuona ikapo ikifika mbali zaidi.
Ndio.
Maana yake nguvu iliyotumika kuweza kuirudisha imetumika nguvu nyingi, sio tu nguvu lakini pia watu wengi sana.
Kama yeah. Ndio. Watu, pesa, rasilimali nyingi zimeweza kutumika.
Yeah, tuliweza kuona mastaa mbalimbali, viongozi mbalimbali, wengi wakijaribu tu at least kuwapatanisha ili waweze kurudiana wawili hao, kwa sababu tuliona mmoja akiwa anateseka zaidi kwa kuomba misamaha, lakini pia kujutia makosa ambayo kimsingi alikuwa ameyafanya.
Ndio. Yeah.
Lakini upande wa pili haukuwa na muda, haukuwa unakumbuka chochote na haukutaka kusikia chochote.
Haukuwa unajali kwa namna moja nyingine.
Lakini kupitia nguvu ya mashabiki, kupitia nguvu ya watu mbalimbali wenye ushawishi, lakini pia viongozi. Kumbukwe kuna siku tushai kumuona Harmonize akiwa amekutanishwa na KAJALA na Mama Samia kwenye Royal Tour.
Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinatafutwa tu kwamba at least wawili hao waweze kumeet na kuongea tofauti zao, wakaziache kando kama ambavyo tumeona usiku wa leo.
Yeah. Na ndio. Kama ambavyo imeweza kuhappen siku ya leo. Ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakitamani na watu wengi walitamani sasa kuwaona kwanza wana ukaribu. Kama ambavyo mtazamaji wetu siku ya juzi tulikusogeza kwamba tayari aliamua kurudisha urafiki kwenye mtandao wa Instagram kwa maana ya kumwani block mtu mzima Jesh Tembo CEO ya klabu ya Konde Music Worldwide. Hii ndio tulichukulia kama ni hatua ya kwanza ya haya mapenzi kuweza kutaka kurudi upya kama ambavyo ilikuwa. Lakini pia video kadhaa kadhaa ambazo zimeenda sana kwenye Snapchat ikiwemo hii ambayo wanaonekana wako nje ya nyumba yao usiku huu. Ni moja kati ya video pia ambayo pengine mahaters au wabaya wao pia imeendelea kuacha midomo wazi. Tunajua watu watatoka na povu, akina Juma Lokole na watu ambao walikuwa wanasema mara KAJALA hawezi kurudiana na Harmonize. Pengine imeweza kutuambia kwamba asemi ni mapenzi ya kweli waga hayafi mzee.
Kabisa.
Ndio.
Sehemu ambapo watu walikuwa na love ile ya kweli au real love, tunasema mapenzi huwa hayaishi.
Ndio. Ndio.
Kimsingi wanakuwaga wameenda likizo, lakini wakirudi mapenzi yanaendelea kama ambavyo tumeweza kuona leo, kama ambavyo tumeweza kuona kwa Harmonize na KAJALA.
Ya.
Ni watu ambao walikuwa likizo, tujapokuwa kulikuwa kuna matatizo hapa kati, lakini ni swala la muda tu kuweza kuyasolve na yakamalizika kama ambavyo tumeshuhudia.
Ndio. Ndio.
Lakini pia hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Ya.
Harmonize kwa vitu alivyovifanya ni vitu vikubwa, lakini pia kila mmoja au kila mwanamke anatamani kufanyiwa.
Ya.
Kwa hiyo alichofanyiwa KAJALA ni moja kati ya vitu ambavyo ni ndoto ya wanawake wengi kuweza kufanyiwa, au ni ndoto ya wanawake wengi kupata mwanaume ambaye kimsingi atakuwa na care kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa mwanadada KAJALA kuweza kuchomoa na kuweza kukataa. Japokuwa kulikuwa kuna ugumu kidogo, lakini ule ugumu ulikuwa unasababishwa na maoni ya watu.
Watu walikuwa wanasema mara huyu alikutaka wewe pamoja na mwanao, mara huyu alikuweka mpaka selo wanaita au nyuma ya nondo, lakini ye mwenyewe hakuweza kuvijali vyovyote, ameamua kuvishill out na kuishi katika maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo wengi wanasema kwamba samehe 7 mara 70.
Ndio. Yeah.
Moja kati ya msemo pia ambao aliweza kuweka wazi, moja kati ya shabiki mzuri wa kapo hii Stan Bakora. Ni moja kati ya watu ambao pia walijitoa sana kuhakikisha naomba msamaha kwa KAJALA, kutokana kwamba tunajua Stan Bakora yuko karibu na watu wote, yuko karibu na Harmonize, lakini pia yuko karibu na KAJALA.
Ndio.
Kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua hapa katikati ni kuona hawa watu wote ambao ni marafiki zake pia hawana connection nzuri. Ameamua mpaka kuprint t-shirt ya kusema KAJALA rudi kwa Konde, ameandika caption tofauti tofauti, amesema kwamba tusamehe 7 mara 70 na vitu fulani kama hizo, na pengine matokeo ndio haya ambayo tunayaona.
Matokeo ni kweli ni kama hivi ambavyo tunayaona. Hii ni nguvu ambayo Kimsingi imewekezwa na watu wengi, ukianzia mashabiki, lakini pia wasanii kama ambavyo watoto tulitajia kina Stan Bakora, kina Mwijaku, lakini mbali na hao pia kuna influencers wengine kama kina huyu wa FM nani ya Majizo.
Ndio. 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 Kina Mwijaku pia. Ndio. Na anaitwa Majei Majizo. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni watu tofauti tofauti ambao kimsingi waliweza kuungana na Harmonize kwa ajili ya kuweza kupigania kile ambacho Harmonize alikuwa amekipoteza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inaweza ikakupa tafsiri kwamba wengi iliwagusa, lakini pia kwa namna moja ama nyingine walivutiwa na kile kitu ambacho Harmonize aliweza kukifanya.
Ndio.
Ni kwanza ni kitu cha kipekee na kitu cha kishujaa kuweza kutoka mbele tena mbele ya umati wa watu na kuweza kutaja makosa yako ambayo uliyafanya na kuappreciate kwamba ndio nilikosea, lakini kimsingi niliteleza.
Ndio, ndio. Mm. Mm. Na akaweza kuomba msamaha pia.
Kwa hiyo this time nimeweza kurudi, naomba samahani.
Ndio.
Pengine nilipitiwa tu, ni kawaida ya binadamu kupitiwa.
Ndio, ndio.
Na ikumbukwe kwamba hakuna mwanaume ambaye kimsingi hataweza kufanya kosa au kupitiwa.
Lazima makosa yawepo, lakini
Kwa hiyo cha msingi ni kumwomba Mungu tu, lakini pia kujitahidi kumshape mwanaume wako.
kumshepu anasema, yani wewe mwanamke ndio inabidi amshepu eh.
Ndiyo, kama ambavyo pia aliweza kushauriwa na kina Stan Bakora kwamba hawezi kupata mwanaume mwingine tofauti na wote ni sample zile zile.
Sawa. Ndio.
Sema ni wewe mwenyewe, it's your choice kuona kwamba unamshape vipi mwanaume, unataka vipi awe.
Unamshepu vipi mpaka anakuwa?
Kwa hiyo ni swala tu la yeye kukubaliana na Harmonize na akaweza kuona kama ambavyo tuweza kuona usiku wa leo.
Mm.
Kwa hiyo jambo jema, tunawapongeza.
Eh,
Shout out ziende kwao.
sawa sawa. Bana, kama ambavyo umesema kwamba mwanaume yeyote ni mtu mwanamke ambaye yuko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi ndiye mtu ambaye inabidi amshepu. Ina maana mwanamke usipomnyoshea nguo, ina maana kesho na kesho kutwa atamtafuta mtu wa kumnyoshea nguo.
Yeah, kabisa.
Usipompikia chakula ataenda kula magengeni eh. Kwa hiyo inabidi mwanamke mwenyewe ndiye ajitafakari kwanza, aone anafeli wapi pale ambapo maybe mwanaume wake kuna vitu ambavyo vinakuwa havitimii au ambavyo anakuwa amevipunguza kwa wakati husika. Ni wajibu sasa wa mwanamke ambaye yuko nyuma yake kuweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho maybe huyu mwanaume anakihitaji kwa muda fulani na vitu fulani kama hivyo, kwa sababu sisi wanaume tuko kama midoli hivi. Inabidi mwanamke ndo akushepo aone kwamba anakuweka kwenye nafasi gani, anakuweka kwenye nafasi gani, alafu maisha fulani hivi yaweze kuendelea. Lakini pia zile range, pia family transport, mwanadada Kajala pia ameweza kuonekana nazo zile Range Rover. Pengine hii inatuambia kwamba mambo sasa ndio yamekuwa shata shata, ndo familia imeanza kama ambavyo Harmonize anaziita family transport, anazungumzia V8 zake na Range Rover zake pia.
Yeah, tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya malengo ya Harmonize kuanza kuwa na usafiri kama familia.
Ndio.
Lakini
Lakini pia rangi ameamua kuzibalance eh.
lakini pia kwa Kajala kuweza kuonekana akienda kuchukua zile ni moja kati ya viashiria ambavyo vinatuambia kwamba sasa wanaenda kutengeneza kitu au familia bora, kwa sababu wameamua kuweka mbali ule ugomvi ambao ulikuwa ukiwasumbua kimsingi, na sasa wameamua kufungua chapter mpya ya maisha.
Mm. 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 Na wameanza kuendelea kama ambavyo ilikuwa awali.
Yeah.
Bana, mtazamaji wetu, usisahau kutokea maoni yako ya comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha like nobody's business. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bello hapa.
Bana, na sign out.